Kama ilivyo ada yetu kila Ijumaa tunakuwa na kipindi cha michezo. Studioni hivi leo niko na Idi Ligongo. Eid, naona uko tayari, karibu tuarifu.
Shukran sana Mary Mgawe, manake weekend inakuja hii na mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo tusikilize kile ambacho kitatokea, lakini ni kwamba wanariadha wa Kenya waliojiingiza katika matumizi ya dawa za kusisimua misuli imeelezwa kuwa walifanya matendo hayo haramu bila ya kuratibiwa kutumia njia za kitaalam, bali ni kwa kujinufaisha wao wenyewe, ambapo taasisi zinazowasimamia hazikuhusika kabisa. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kupambana na dawa za kuchochea misuli imeeleza hayo, na vilevile kati ya mwaka 2004 mpaka Agosti mosi mwaka huu takriban wanariadha wa Kenya 138 wamekutwa wakitumia dawa zilizopigwa marufuku. 113 wamekutwa katika kipindi cha mashindano. Umahiri wa Kenya katika mbio ndefu na kati uliingia dosari kwa kupatikana kwa wanariadha mahiri waliogundulika kutumia dawa hizo. Taasisi ya WADA ilitishia Kenya kuiwekea vikwazo mwaka 2016 ambapo vingeweza kuzuia kushiriki kwa michezo ya Olympic ya mwaka 2016 ya Rio de Janeiro nchini Brazil. Kenya imepitisha sheria kali inayozuia matumizi ya dawa za kusisimua misuli na atakayegundulika kufanya hivyo atatakiwa alipe faini ya shilingi za Kenya milioni 3 na kwenda gerezani kwa miaka 3. Kocha wa timu ya Atletico Madrid ya Uhispania Diego Simeone leo hii amesema wamemaliza maandalizi ya mchezo wao wa kesho na mahasimu wao timu ya Real Madrid. Atletico Madrid itafanya safari fupi kuelekea katika uwanja wa Santiago Bernabeu kukipiga na ndugu zao kutoka jiji la Madrid katika nchi hiyo ya Uhispania ambao ni mabingwa wa klabu bingwa barani Ulaya. Kwa sasa Atletico ipo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi ikiwa na pointi 11 nyuma ya pointi 2 ambayo ina pointi timu ya Real Madrid ambayo iko sawa na Barcelona ambao ni vinara wa ligi hiyo. Vijana wa Simeone watakuwa na wakati mgumu wakitaka kuifanya Real Madrid kupoteza michezo miwili mfululizo baada ya kutandikwa 3-0 na timu ya Sevilla siku ya Jumatano ya wiki hii. Anatarajia kutumia mfumo wa 4-4-2 akiwatumia washambuliaji wake Diego Costa na Antoine Griezmann. Basi Mary Mgawe, ni hayo tu katika michezo kwa leo.
Shukran sana mtazamaji, tuonane tena wiki ijayo.